Wanasema ela jipe mwenyewe.
Unaweza ukajipa mwenyewe la, unajua la hivi.
Ah, sio hivi.
Jipe la nikuone hapo. Unataka upewe laga. Nani wewe?
Wewe muoga kweli mwanangu, Chuga njoo bwana.
Mwoga ni gani wewe?
Njoo mshikaji wangu.
Mbona unakuja kiwaki hivyo?
Ah, wewe mimi si komando.
Komando ndo unakuja kiboya.
We, kuna siku utakuja kunitoa roho.
Muelekeze.
Pole ndugu yangu.
Ipe loli bwana. Mbona kuja kiwaki hapa?
Wewe mtu hapo mwanangu.
Kwanza mimi umeniuzi. Unajua mimi nina matatizo ya moyo. Moyo wangu umepanuka pa.
Mwelekeze, mwelekeze. Wewe mtu unajua kabisa anagonjwa leo la moyo hapo. Alafu nakuja kuleta mayo mambo ya kiwaki.
Nisamee mwanangu, nisamee. Nisamee.
Sema nini? Mimi nishakusamehe.
Ah.
Alafu baridi.
Tia tano. Sasa ndugu zangu bwana, hiyo bwana Mr.
Tembeza na hilo litano.
Sasa ndugu zangu ngoja nikae chini nikwambieni. Unajua ERICK, wewe ni rafiki yangu wa kitambo sana.
Kweli.
Na huyu mwamba, huyu mwamba huyu.
Yaani kweli.
Mambo ya Lusaka.
Yeah.
Ya, eleza.
Leo nimekaa nyumbani nimefikiria jambo, nikaona bora nije kuambia. Si unanielewa?
Mimi nakuelewa.
Mimi bwana leo nisikilizeni kwa makini. Leo nataka nikuonyesheni sehemu zangu zote za siri.
Sasa sije.
We, unataka kutufurahisha. Alafu kosa la jinai.
Oho, Digi, ni ile michezo anataka kutuonyesha leo.
Kweli.
Ona mwenyewe.
Haki ya Mungu nakwambia ni leo, yani mimi leo nataka nikuonyesheni sehemu zangu zote za siri mzijue. Kwa sababu nyinyi ni rafiki zangu. Na urafiki huu utangia kitambo. Wewe mwenyewe ERICK unajua, si ndio?
Kweli. Lakini sio vizuri.
Ah, mimi leo nimeamua ndugu zangu. Leo nimeamua na kama mnabisha, twendeni.
No.
Asa ibaki napo kupeleka Digi.
Twendeni.
Unatupeleka wapi sasa?
Nimekwambia nenda kuonyesha sehemu zangu za siri.
Twende katuonyeshe.
Twendeni.
Mimi nitakuwa bado hizo sehemu za siri hizo Digi,
Oa, leo mtazijua leo ERICK. Mtafurahi.
Ila bibi sipendi.
mimi nitakuwa naziangalia kwa huko nyuma.
Ah, taratibu basi, taratibu ndugu yangu, taratibu. Twende ndugu yangu.
Mambo sehemu za siri Digi, Ni mambo ya
Ah, sasa mwendo gani?
We.
Yaani zote leo mnazijua.
Yaani basi sehemu zote tutakazotuonyesha sehemu moja mimi nitakuwa nimeielewa.
Angalia mazao. Angalia mazao.
We.
Angalia mazao ni. Hapo chube. Ehe. Yaani. Yaani, lakini usimwambie mtu. Usimwambie.
Hatuwezi tukamwelekeza mtu.
Ah, ni
Ni baridi. Yaani hiyo ni siri kwa sababu ni sehemu zako za siri anatuonyesha.
yaani siri hiyo ya kwenu nyinyi.
Baridi. Ila ipandikaza sehemu.
Lakini nataka iwe siri.
Yaani baridi digidi yetu, yaani sisi ni kukutunzani siri yetu tu kwa kawaida.
Ah, we, sisi.
Njoo, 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 njoo.
Kweli.
Yaani hiyo sehemu yako asili hiyo. Hiyo moja mimi ndo nafasi nayo muhimu hiyo.
Njoni, ingieni. Unaona? Hii ndio sehemu yangu asili.
Unasema?
Pili.
Hii ndio sehemu yangu asili. Nikitaka kuvuta sigara na kuja hapa, najificha kimya, anioni hata mtu.
Sikiliza kwanza, kwa hiyo umetutoa huko kote, umetusolodamo huko Bangkok, umekuja kutuonyesha sehemu zako za kwenda wa.
We. We chu, nikwambie kitu.
Bora.
Huyu ana akili ya timamu.
Kama alikuwepo.
Nani kakwambia mimi sina akili?
We,
Kwa nini unakuja kutuonyesha sehemu za siri hizi sehemu zako za siri?
hivi.
Sasa mimi jamani, sehemu zangu za siri ndo.
Mwenyewe huyu kuna mpaka hapa hapa.
Mama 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 mama.
Sehemu zako za siri tunazielewa. Ngoja sasa sisi tukuonyeshe sehemu za siri.
Jamani msinifanyie hivyo bwana. Msinifanyie hivyo.
We.
Oye.
Sasa jamani, sehemu zangu za
Haina roho.
Ngoja ngoja ngoja.